Kuna jambo jema, wakati huo huo usipokubaliana na jambo jema au na mpango mwema wa Mungu, unakuwa katika hatari. Anasema anayekubali kumwamini Yesu hapotei, hahukumiwi, lakini asiyemwamini, ambaye hayuko tayari kuamini, amekwisha kuhukumiwa. Sio atahukumiwa. Kwa hukumu ipo tayari kwa wale ambao hawako tayari kumwamini Yesu. Kwa namna pekee unavyoweza kuwa salama leo ni kuchagua kumwamini Yesu, ni kukubali, ni kuwa tayari kufanya maamuzi ya kumwamini Yesu na umpokee ndani yako ili usihukumiwe. Condition pekee ya mtu kupokea wokovu ni kumwamini Yesu. Kwa mtu akikubali kumwamini Yesu, akiwa tayari kumwamini Yesu, anapokea wokovu. Kwa wokovu unapatikana kupitia huyu Yesu Kristo aliyetumwa, na condition ni kumwamini. Unapomwamini Yesu, mtu anapookoka, anapokubali mpango wa wokovu, anaunganishwa na Yesu. Mtu aliyeokoka, mtu aliyeamini na Yesu anakuwa kitu kimoja. Hakuna utofauti kwamba huyu yuko hapa na huyu yuko hapa. Yesu na muamini ni kitu kimoja. Kwa hiyo mtu aliye na Yesu ni mmoja pamoja na Kristo, yani wamekuwa kitu kimoja. Mungu kwa upendo wake hakutaka sisi tupotee. Tupotee katika nini? Katika jehanamu ya milele na kutengwa na Mungu milele. Inawezekana kuokoka ukiwa duniani, inawezekana kuokoka ukiwa kijana, ukiwa mzee, ukiwa mtu wa rika la kati, ukiwa mtoto mdogo, ili mradi tu umeelewa Roho wa Mungu amesema na wewe na umepata conviction au ushawishi wa Roho ndani yako, unaweza kupokea wokovu.